Welcome back to MHK Mind and the Creative Hub. So here we discuss ideas, we have different creativity as you see in our different podcasts. We draw pictures, we design and so on. But also we do self-development, motivation and other things. So lengo kuu la hii podcast nataka leo niwafundishe au tujifunze namna ya kujua kipaji chako, namna gani unaweza kugundua kipaji chako na hicho kipaji chako unaweza kukitumiaje kwenye maisha yako ili uweze kufanikiwa. So bila kupoteza muda, naomba mniruhusu nianze kwa kusema kipaji ni nini, au tukianza kujiuliza, mtu akikwambia kipaji ni nini? Kipaji ni uwezo wa kipekee ambao unao na unaufanya kwa ubora. Kwa mfano, unaweza kuwa sio wa kipekee nikimaanisha kwamba wewe tu ndio unao, hapana. Unaweza kuwa kuna mtu mwingine anao, lakini ni kitu ambacho wewe ukikifanya hautumii nguvu nyingi, unawekeza nguvu kidogo, lakini pia unapata matokeo makubwa, yani compared kwa watu wengine. Kwa mfano, mnaweza kuwa wote mnacheza mpira, lakini wewe ukajikuta wewe hautumii nguvu, yani unakuwa kama yani hata hutumii nguvu, unatumia tu vitu nguvu za kawaida, lakini unajikuta watu wana fly na wanaona wewe una kitu cha tofauti. Mfano mzuri ukijiangalia kwenye upande wa mpira, wale watu ambao wanakuwa na kipaji cha kucheza mpira, yani wao hawaombi namba, labda wanaliliwa ili wacheze. Unaona, lakini kuna na wale ambao wanalia ili wapewe namba. Kwa hiyo katika kipaji chako utagundua kwamba ni wewe unakuwa unaliliwa ufanye hicho kitu, sio wewe unalia ufanye. Mara nyingi hicho ndio kinakuwa kipaji chako. Lakini hiyo pia ni njia ambayo ni signs ambayo zitakuonyesha hiki ni kipaji chako. Na signs ambazo zitakuonyesha kwamba hiki unachokifanya ni kipaji, hautumii nguvu. Yaani nguvu unatumia sawa, lakini sio nyingi kama watu wengine wanavyofanya. Lakini unajikuta kinakuja natural, yani kina flow without any high effort. Kwa hiyo kipaji kuna namna ambavyo tunaweza tukakigundua. Kipaji ni nini? Kipaji ni kitu ambacho Mungu huwa anakiweka ndani yako kabla ya kuja hapa duniani. Na ukija hapa duniani anakiweka ndani yako kama kitu cha kama zawadi au kitu ambacho unaweza kukifanya, yani au unaweza kuita natural asset. Natural asset is something that will give you money or will give you value when once you come here. Lakini hicho kitu bahati mbaya hakuambii kwamba bwana, nimekuwekea kipaji fulani, nimekuwekea uwe msanii, nimekuwekea uwe public speaker, nimekuwekea uwezo wa kuchora. Hakwambii, labda kinakuwa ndani yako. Sasa ukifika hapa, kazi ya kwanza unatakiwa kuifanya ni kufanya self development, self awareness, kujigundua na kukitambua hicho kipaji ni kipaji gani ili uweze kukitumia. Kwa sababu usipokigundua hautokijua. Ndo kama hivyo watu wengi hawajui vipaji vyao. Na ukimuuliza una kipaji gani, anakuambia mimi sijui, yani sina kipaji. Wengi wanasema sina kipaji, lakini kiuhalisia hakuna mtu ambaye hana kipaji. Kila mtu ana kipaji. Na sasa hicho kipaji unakuja hapa duniani ili ukitoe, na baada ya kukitoa ndo unainuliwa na jamii au unainuliwa na watu. Kwa mfano mzuri, ukijaribu kuangalia mwembe, mti wa mwembe unatoa matunda, yani unazalisha matunda maembe ambayo hayo maembe baada ya sisi kuyala au wanyama na vitu vingine kuyatumia, baada ya yale matunda kuyatumia, ndo sisi tunauthamini ule mti, tunauinua na tunaufanya uwe unakuwa hata kwenye mazingira yetu, tunaupanda kwenye mazingira yetu, tunaumwagilia maji, tunauthamini kwenye jamii kwa sababu tu ya yale matunda na value inayotoka katika huo mti. Na huo mti usingekuwa na huo uwezo wa kutoa matunda, yani usingetoa yale matunda, basi ingekuwa kama miti mingine ya kawaida, maybe tungeutupa polini, ungekuwa hauthaminiki kama unavyothaminika, kama miti mingine inavyotoa matunda. So ni kitu ambacho wewe haufaidiki, yani haufurahi sana wewe ukiwa unakifanya na hakitokufai, utafurahi lakini hakitokuthaminisha sana kama ukijifanyia mwenyewe au usipokitoa. Yani ukikitoa au kukifanya ndio utakapoinuliwa, na ukibaki nacho utabaki tu na ile burden, yale maumivu ya ndani, kwa sababu ni kitu ambacho kinakuwa ndani yako. Sasa hiyo pia ni maana ambayo tunaweza kuijua kwamba hiki ni kipaji ambacho lazima ukitoe, na usipokitoa what happen, au usipokifanya, mara nyingi usipokifanya kile kitu kinakuwa kwa sababu kinakuwa kimewekwa ndani yako, unakuwa na maumivu kwa ndani. Maumivu yanakuja kwa mfano, usipofanikiwa wewe ni msanii, Ukawa hauimbi, unajua una kipaji hicho au haujui, lakini pale unapokutana nayo mazingira au kwa mfano umekutana na watu wanaimba, alafu unakuwa kwa sababu ile naturally wewe you are talented, unakuwa unaona weakness nyingi. Sasa katika kuona weakness unajikuta unaumia kwamba huyu mtu mbona anafanya kitu ambacho yani mimi naweza kukifanya kwa ubora, lakini yeye yaani unaumia tu kama mbona kama ni wewe dancer utakuta watu wana dance hapo, unaona huyu mbona anafanya vitu vidogo tu wakati mimi mwenyewe naweza kufanya, au mimi naweza kufanya hata zaidi ya hapo. Kwa hiyo unajikuta ile burden haiwezi kuisha, utaendelea nayo mpaka maisha yako yote. Yaani hata uache kufanya hiyo burden yatakuwemo. Ndio maana mfano mzuri kwenye watu ambao kwa mara nyingi wanakuwa na kipaji cha kucheza mpira lakini wasicheze, ndio wale unamkuta nje ya uwanja, mpira ukipigwa hivi anaruka, anaruka hivi miguu, anarusha miguu, anarusha mikono, anasema anaona makosa mengi. Kwa hiyo hiyo pia ni ishara ya kuonyesha kwamba hicho kitu ni kipaji chako. Kabla sijaenda kwenye strategies za kuelekeza namna gani ya kugundua kipaji chako. Kwa kiufupi introduction, inabidi ujue kipaji ni kitu ambacho unapewa na Mungu, inabidi ujue ukitoe hapa duniani na ili uweze kuthaminika kupitia hicho kitu. Lakini ni kitu ambacho unakifanya kwa urahisi bila kutumia nguvu nyingi, au hata ukiwekeza nguvu nyingi, matokeo yanatoka makubwa kuliko kile ulichokiwekeza. Sasa twende direct kwenye namna gani tunaweza kugundua hiki kipaji, kwa sababu watu wengi tuna changamoto ya kutokujua vipaji vyetu na kujikuta tunafanya kila kitu tukidhani ndo vipaji vyetu. Lakini licha ya kwamba hicho kitu sio vibaya kufanya hivyo, lakini let's say how can we identify our talents? The first and foremost way or method to know or to identify your talent, kujua kipaji chako, ni kuangalia kitu gani unakipenda kukifanya, au unajikuta ukiwa free unatamani ufanye hicho kitu. Maybe utajikuta unaimba, unapenda kuimba imba, unakuta mtu akiwa anaoga, akiwa anatembea tembea, yeye kila wakati tu kuimba. Na unajikuta hicho kitu sio kwamba umeambiwa na mtu mwingine kufanya, bali unajikuta tu naturally you love so. Kwa hiyo ni njia moja ya kujua kipaji chako. Inabidi uchukue karatasi, uandike, ufanye hivi vitu kama ninavyofundisha hivi. Ni vyema ukawa unaandika, kwa sababu hata mimi mwenyewe nayekwambia hapa, I took time, I did it and I am using it. Na mnaweza ukaona matokeo yake. Angalia kwenye akaunti zangu, utakuta michoro yangu mingi, utakuta all those things utavikuta, na hata ukifuatilia I speak what I mean because I have experienced it and I do so. So it is not something that you may think this is just a theory. Hapana, it is really practical and you can do it. So njia ya kwanza, tafuta kitu ambacho nakipenda. Angalia, tafuta karatasi, orodhesha vile vitu ambavyo vyote unavipenda na unatamani hata kuvifanya. Vitu vingine unaweza kuwa hauvifanyi lakini unatamani uvifanye, yani you love so. So unaweza kuwa hauchezi mpira lakini ukajikuta unapenda sana mpira. Unaweza kuwa hauimbi lakini unapenda sana kuimba. Unaweza kuwa haujawahi kuchora lakini unapenda sana kuchora. Yani unapenda hata kuona tu watu wanachora, vitu kama hivyo. Au unacheza basket, vitu vingi. So njia ya kwanza, tafuta kitu ambacho unakipenda, andika pembeni vitu vyote ambavyo unavipenda na huo unavifanya kwenye muda wako wa free. Njia ya pili ya kugundua kipaji chako, unajiuliza kitu gani kinakuja kwa ubora, yani kinakuja kwa urahisi. Yani wewe ukiwa unafanya kati ya vitu vyote unavyofanya, vitu vyote hizo ni kuimba, kucheza nini, kuandika, kusoma, vitu gani ambavyo wewe vinakuja at easy, what comes easy for you, yani kitu gani ukikifanya hakitumii nguvu nyingi. Kwa mfano mimi kipindi nasoma, moja ya vitu ambavyo vilikuwa havitumii nguvu nyingi ni public speaking, kuongea. Yani mimi from nowhere I couldn't even have not prepared anything, but for me to stand there and speak, it was very very easy. And I speak what I mean. I know if you have, ukiuliza watu ambao nimesoma nao sekondari watakwambia I could just come from the class and go to assembly and speak without any preparation. But so that it came easy for me, though I was not yet identified my talents. So jiulize kitu gani ambacho kinakuja kwa urahisi, unakifanya kwa urahisi bila kutumia nguvu nyingi. Orodhesha hivyo vitu. Ukishamaliza kuviorodhesha, then at the end you'll make average of what is common between all these identification process. Kitu cha tatu ambacho unaweza kutumia au njia tatu ambayo unaweza kuitumia namna kugundua kipaji chako, ask honest feedback. Yani waulize marafiki zako kwamba hivi nyie mnanionaje mimi na vipaji gani?
So though sometimes most of our friends or most of our relatives, they are not, they don't believe in so, lakini try to do it. Angalia, tafuta marafiki zako ambao ni waaminifu, they really love you, not just ni masnitch, hapana. Tafuta watu wako wa karibu ambao wanakujua vizuri, because sometimes we may not know ourselves, though we are yani sometimes sio kwamba kila kitu kuhusu wewe unakijua, kwa sababu sisi tunajijua ndani, lakini kuna watu ambao wanatuona kwa nje, vitu tunavyovifanya, vitu ambavyo tunavifanya kwa sababu kumbuka, hiki kitu unaenda kukifanya kwenye jamii au ni kitu ambacho unaenda kukitoa. Kwa hiyo it's better to ask them, what do I do best, what do I do at easy? Watakwambia tu wakiwa honest. So though wanaweza wasikwambie kila kitu ambacho ni sahihi, lakini unaweza ukaconsider it. There will be common thing that will happen for you. So that might be your talent and you can use it as your talent. So the fourth, kitu cha nne, look at what you did as a child or what you loved doing when you were a child, when you ukiwa mdogo. Angalia, jaribu kutafakari na ukumbuke kipindi wewe uko umri wa miaka mingapi, ile primary kule utotoni, vitu gani ulikuwa unavipenda kuvifanya? Yani vitu gani ulikuwa unavipenda, vitu gani ulikuwa unaviwish, what was your interest? Unaona, vitu gani ambavyo ulikuwa na interest navyo ukivipenda kuvifanya? Mara nyingi utotoni kwa nini tunakushauri ufikirie kuhusu utotoni, vitu ambavyo ulikuwa unavifanya au vitu ambavyo ulikuwa unavipenda utotoni, kwa sababu utotoni ni tunafanya vitu vingi sana kwenye sana, hasa hasa primary, ambapo tunajikuta hivyo vitu tunavifanya kwa sababu we don't have also fear, yani fear, let of fear within us, it always very low. That's why it is easy for us to do a lot of things, to test and to explore and unlock our potential when we are still young. So angalia kitu gani ulikuwa unakifanya utotoni ambacho ulikuwa unakipenda sana. Mfano mzuri, mimi kipindi niko primary, I used to draw, but nilikuwa nachora tu michoro ya darasani, madaftari yangu yani nyuma ulikuwa unakuta limechorwa chora, lakini I couldn't know that this is my talent. So unaweza ukaangalia hata kwenye kuongea, nilikuwa napenda sana kudebate primary, nilikuwa napenda sana kuongea, lakini yeah, vitu kama hivyo. Try to do it, it is possible, you can, it is possible and it is true. So kitu cha tano, namna gani unaweza kugundua kipaji chako au njia gani unaweza kugundua kipaji chako? Unaweza uka pay attention to what you learn first. Sometimes we learn a lot of things, lakini not everything we learn it comes easy. Yani hata ukijaribu kuangalia shuleni huwa tunajifunza sehemu yote, tunajifunza vyuoni wapi, lakini sio kila kitu tunachojifunza, sio kila somo linakuwa ni rahisi kwako. So angalia what comes easy for you to learn. Either ni computer skills, either ni yeah, what comes easy for you. Yani kitu gani ukiwa unajifunza kinakuja kwa haraka. Angalia hata kwenye masomo, sio kila somo huwa linakuja linakuwa ni zuri kwako, na unajikuta kwa rafiki yako ni gumu, lakini kwako ni rahisi. So angalia hivyo vitu ambavyo ni kwako kwenye kujifunza vinakuja kwa urahisi au unavifanya kwa urahisi. So hicho pia kinaweza kuwa kipaji chako. Unaweza ukakiorodhesha, orodhesha hivyo vitu vyote, then at the end utafanya evaluation, yani utaangalia what have come common. Kuna kitu ambacho kitakuja kinajirudia rudia katika hizi analysis zote. So analysis ya sita, identify what people often ask for your help with. Yani angalia kitu gani watu wengi wanakuomba uwasaidie kukifanya. Yani utagundua kuna vitu watu wanatamani wewe ufanye. Kwa mfano, yani vitu tunaweza kusema vitu gani watu wana miss wewe uwasaidie. Kwa mfano, hiyo sehemu ulipo ukiondoka, vitu gani huwa wanakumiss kwamba mtu fulani hayupo, aisee tutafanyaje? Unaona vitu gani huwa wanafanyaje, wanatamani wewe ufanye hivyo. Pia ukiviorodhesha unaweza kukuta kuna kipaji chao kimejificha pale. So angalia kitu gani huwa wewe ukiondoka marafiki zako wanakumisi, wakupigia simu, "Jamani aisee, tumemisi mpira wako, tumemisi kutuimbia, tumemisi maandiko yako." All those things can be talents. Lakini pia angalia, hiyo ni njia pia ya kugundua kipaji chako, you can use it also. Lakini pia angalia something we call Take personality and talent assessment. Personality, watu wengi unaweza kusielewe personality nini. Personality kwanza, neno personality ni neno ambalo limetoka kwenye lugha ya Kigiriki kama sijakosea. Yeah, I'm not sure, yani sikumbuki vizuri, lakini nakumbuka ni neno ambalo limetoka kwenye lugha ya Kigiriki. Sasa ile personality, persona, neno persona lilikuwa likimaanisha kipindi kile lili kwenye lugha asili yake iliyokotoka lilikuwa inamaanisha kinyago au maski, na hizo maski zilikuwa zikitumika katika kuigiza. Kama kwa mfano mtu ukiwa unaenda kuigiza, walikuwa wanavaa vinyago vya watu fulani na vya waigizaji fulani, au wanavaa vinyago wanaigiza kama huyo mtu. Kwa mfano unaweza ukavaa persona au kinyago cha Kanumba, ukakivaa ukaigiza kama Kanumba. Inamaanisha nini? Utaongea kama Kanumba, utakula kama Kanumba, utacheza kama Kanumba, utakasirika kama Kanumba, utafanya kitu chochote chochote kile kama huyo mtu au hicho kinyago au hiyo persona ulioivaa. Kwa hiyo persona kilikuwa kinyago ambacho kimebeba karakta zote za huyo mtu. Kwa hiyo vilikuwaga vikivaliwa katika waigizaji na vikitumika, ya mtu kikivaa unaigiza tabia zote, karakta zote kama yule mtu. Kama yule mtu wa hiyo sura ya hicho kinyago. Sasa neno personality ndio lilitoka katika hilo. Personality likimaanisha nini? Personality kwa sasa hivi au kutokana na maana ya sasa hivi, it is a total characteristics and the behavior of a certain individual. Yani ni jumla ya tabia zote, uwezo wako nini, yani character ulizonazo, kwa nini wewe uko hivi, kwa nini unapenda kufanya hivi, kwa nini unapenda hivi, upendi hiki. Yani total ile general characteristic assessment ndio maana yake ya personality. Na kujua personality yako pia itakusaidia. Sasa hapa kwa nini tunakuambia take personality and talent assessment? Kwa sababu kupitia personality yako unaweza ukagundua kipaji chako. Kwa mfano, ukijua kwamba wewe ni introvert, wewe ni extrovert, wewe ni nani, wewe ni nani, unaweza kupitia, kwa sababu ile personality imebeba tabia zote, karakta zako, uwezo wako, talenti zako, njia zako, unaweza kufanya vitu vyote umevibeba kwa sababu ile personality ukaigundua. Kwa hiyo utafanya personality test kupitia different personality analogy. Kwa mfano kuna MI theory, multiple intelligence, ambayo hiyo multiple intelligence au tunaita MI theory, hiyo pia ni personality. I don't think, yeah, you can use it. Imeandikwa na Dr. Howard Gardner from Harvard University, ndo alikoifanyia. Huyu jamaa ameandika vitu vingi sana, so ukisoma utaelewa, itakusaidia. Lakini pia hata EMI theory ukijaribu kuangalia hata kwenye kitabu cha Cogenius by Joel Nanauka ameelezea vizuri kupitia hicho kitabu, pia kinaweza kukusaidia kwa wale kwa lugha ya Kiswahili. Kwa hiyo hawajaachana sana na MI theory au multiple intelligence, wote ni wale wale. Mfano mimi baada ya kusoma hicho kitabu nigundua vitu vingi. Kwa hiyo nakushauri kasome hicho kitabu, lakini unaweza kutafuta hata four temperament personality ukajifunza. Kuna choleric, kuna phlegmatic, kuna sanguine, kuna all the things you can know. Yaani ukisoma hivyo vitu utaenjoy sana na vitakusaidia kwa sababu they are somehow partially true, though we cannot say hii personality kwamba it is forever and ever. No, personality changes and ukumbuke kwamba kile kinyago, ile persona ilikuwa mtu anaweza ukaivaa na ukaivua. Yaani inamaanisha nini? Kwamba ukaivaa, ukavaa sasa hivi ukaigiza kama mtu fulani kwenye mazingira fulani, afu baadaye ukaivua, ukavaa personality nyingine au kinyago kingine ukakivaa, ukaigiza kama mtu mwingine. Kwa hiyo usijali kuhusu hicho kitu kwamba personality inaweza ikachange. Next time I will teach you how to do it, but do so. Ati kingine, observe your flow moment. Vitu gani ukiwa free, hauna kazi chochote, yani ukiwa unakifanya, yani kinakuja at easy, unajikuta hata unasahau vitu vingine, yani unasahau kabisa. Kwa mfano kitu gani ukikifanya unasahau hata kula, yani unakula late au unajisahau hata muda, unajikuta muda umeenda, kumbe kama ulikuwa unasoma ni hadi wewe uconsider muda, kinakuja at flow at very easy. So observe so it can be your talent. So this is what you can use to, but also at the end you can pray and meditate for clarity. Prayer and meditation, it helps us to connect with inner us, yani mtu wetu wa ndani. Ukiwa na meditate, Tulia ukajisikiliza ukameditate for certain moment, even 15 minutes per day, itakusaidia kujua kilichoko ndani yako, kujua mtu wako wa ndani anaongea nini, kujua mtu wako wa ndani anapenda nini. Kwa hiyo pia kupitia hiyo prayer, kusali, itakusaidia sana ukitumia hiyo njia. So thank you so much for watching this podcast. I love you, and you can comment there and subscribe so that you can get more. So tuendelee kushirikiana na kufundishana. Kama una comment yoyote, kuna swali lolote unaweza ukaniuliza hapo chini kwenye comment, nitafurahi sana. Lakini usisahau kushare na kusubscribe. Asante sana.